Mpenzi mtazamaji wa runinga TVmagharibi, asubuhi ya siku ya kwanza ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Ujambo na karibu tukaweze kuangazia taarifa za TVmagharibi asubuhi. Niite Brandford Namure. Na tukianza taarifa zetu asubuhi ya leo ni kwamba wito umetolewa kwa viongozi wa kisiasa humu nchini kukoma kurushiana cheche za maneno kwa minajili ya amani na utangamano wa wananchi. Akizungumza baada ya ibada ya sikukuu ya Pasaka mjini Bungoma, askofu wa kanisa la Revival Prophetic Living Ministry ambaye pia ni kiongozi wa Church and Clergy Association of Kenya, Ignatius Wanjala, amesema kufariki kwa Yesu Kristo na kufufuka kwake kunapaswa kuwa kama kielelezo kwa viongozi kuonyesha mfano mwema kwa wananchi badala ya kulumbana kila wakati.
Kwa hivyo tunaamini kwamba mambo mengi ambayo yalikuwa yamekwama yatafufuka kwa imani. We have hope that everything will resurrect in Jesus name. Amen. Kwa hivyo ni wito wangu kwa Wakenya popote walipo kwamba mshikilie tumaini lenu, tuombee taifa letu, tupendane licha ya hali yote ambayo tunapitia, lakini kupitia kwa maombi na kupitia kwa umoja hali hii yote itakwisha. Tunaomba kwamba waketi chini, wasemezane, kama kuna kitu ficha ambacho kinaleta utata waondoe na waimplement hiyo report, kwa sababu hiyo report inabeba maslahi na maoni ya Wakenya wote na viongozi wote. Mimi kama mtumishi wa Mungu naomba tu wawe na amani. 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 Katika kila jambo ni amani. Naomba vitengo vinavyohusika kwamba tujue ni akina nani hawa ambao wana supply mbolea fake, na tunaamini kwamba serikali ina uwezo wa kuwajua. Kwa hivyo huyo mtu ni adui wa nchi hii. Mtu ambaye anafanya kazi hii na biashara hii ni adui wa taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tunashutumu kwamba popote mlipo, hata kama ni tamaa ya kutafuta utajiri, usitafute utajiri kuumiza Wakenya wenzako.